Na ushukaji kwa kutumia kamba.
Mtazamaji wa TBC1 na ZBC, na sasa ngoja nimkabidhi Meja Naomi aelezee kitendo kinachofanyika sasa.
Asante ndugu mtangazaji. Kitendo kinachofanyika baada ya maafisa na askari kushuka kwenye eneo la uokozi, wanajilinda kwa ajili, wanalizunguka lile eneo kwa ajili ya ulinzi wa eneo hilo. Baada ya hapo, wataendelea na shughuli zao ili waweze kuokoa ama wafanye lile jukumu ambalo walipangiwa.
Asante sana mtazamaji, bila shaka umejifunza kitu kutoka kwa Meja Naomi ambaye tuko naye katika matangazo haya ili aweze kukueleza vitu vingine muhimu vinavyovutia kwa upande wa onesho ambalo linafanyika hapo hivi sasa. Tukuache utazame, kama tunaona kuna umuhimu wa wewe kufahamu jambo, basi tuko pamoja na Meja Naomi na Sergeant Hamza Mashole hapa kukufahamisha hayo yote.
Tayari wameshatua kwenye eneo, wameshafanya jukumu na wanaondoka kwenye eneo hili.
Ni onyesho ambalo pia limefana na limevutia kweli kweli, ndio linaelekea elekea ukingoni bila shaka. Tumsikilize mwongozaji wa shughuli wa jeshi akieleza yote hayo.
Bado kaskazini mashariki mwa uwanja inakuja helikopta nyingine ambayo itafanya rappelling ama kushuka kwa kutumia kamba kwa spidi ama kwa kasi sana.
Sergeant Mashole, pengine ni kitendo gani kinachofanyika na kinaashiria nini?
Hicho kitendo kinachofanyika hapo ni kwamba ni askari ambao tayari wamepewa jukumu na wanaenda kutekeleza jukumu hilo kwa wakati. Wanashuka kwa mtindo wa rappel ambao ni mtindo kwa kushuka kwa haraka na kukalia eneo, wanazingira eneo na kuweza kulikalia kwa ajili ya kutekeleza jukumu walilopewa. Lakini wakati huo huo ndani ya hilo jukumu tayari ukiangalia kule kuna ndege nyingine inaonekana ni ndogo ambayo inakuwa inazunguka inafanya doria ama ulinzi wa lile eneo kiujumla.
Asante sana, bila shaka umeelimika.
Kama kwa mtazamaji ambaye ameweza kuona kuna aina mbalimbali za kushuka katika ndege. Ukiangalia hicho kikosi maalum, kikundi maalum ambao wameshuka, kuna kushuka kwa njia ya kawaida au kushuka kama ilivyoshuka, wengine wametanguliza kichwa chini, na si kwa sababu ni askari ambao wamepitia mafunzo na wapo imara zaidi na wameweza. Lakini kwa mtu ambaye hajapitia mafunzo kama haya, ashauriwi kufanya vitu kama hivyo, maana ni hatari zaidi.
Usijaribu nyumbani Ahmed, maana nilikuwa nakuonaona tu.
Nilistuka kidogo baada ya kuona kwamba kichwa chake kiko chini na miguu ipo kwa juu, kwa maana kwamba anashuka tofauti na ambavyo mtu anaweza kushuka kawaida. Kawaida kwamba unaposhuka sehemu yote ile unatanguliza miguu kwanza, alafu ndio mambo mengine baadaye. Lakini hapa hawa askari wameshuka kwanza kwa kutanguliza kichwa chini.
alafu unafuata mambo mengine. Kwa hiyo
Na jeshi letu liko imara, Tanzania imara, kazi iendelee.
Inakuja sasa helikopta ambayo itawatoa kwenye eneo hili na kuwapeleka sehemu salama baada ya kumaliza jukumu lao eneo hili. Hapo sasa wanajifunga kwenye hiyo kamba ambayo wataondoka nayo. Wapo askari pamoja na kiongozi wao wanahakikiana kama wako tayari kuondoka. Kama unavyowaona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wanaanza kuondoka. Hapo ina maana jukumu limekwisha kukamilika na wanaondoka kama mnavyowaona. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Jeshi la Wananchi tuwashangilie, wananchi tuwashangilie. Anapeperusha bendera ya Tanzania ya miaka 60 ya uhuru. Tanzania imara, kazi iendelee. Wataenda kusini mwa uwanja ambapo ndipo itakuwa sehemu salama ya wao kutua baada ya kumaliza jukumu lao kwenye eneo hili. Ni umahiri wa ajabu wa jeshi letu.
Ama kwa hakika ni umahiri wa ajabu wa jeshi letu kama alivyosema muongoza shughuli wa jeshi, kama ambavyo unaweza kuona hapo. Jukumu limekamilika namna hiyo, amebeba bendera ya Tanzania. Hii ndio miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC katika shughuli hii ambayo imefana na ni ya kihistoria pia.
Wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, askari hawa wamepata mafunzo maalum. Tafadhali usijaribu kwa namna yoyote kufanya zoezi hili nyumbani kwako. Usijaribu kwa namna yoyote. Haya ni